Ruto nasema wewe ni matako.
William Ruto ni tapeli.
Ruto, ujue siku zako zinahesabika kama kuku ya Christmas.
Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto.
Haya ni mambo yako.
Sasa Ruto na hizo pesa zake zote anakaaje mtu amenyeshewa? Kwani anaugua? Is Ruto leaving us soon? We kunywa dawa.
Ruto, niliona umekuwa sasa gym instructor. Watanyamba na vile hawatanyamba.
God is not a registered voter in Kenya.
Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto.
Haya ni mambo yako.
It cannot afford another year of William Ruto.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
William Ruto ni tapeli.
Sasa Ruto na hizo pesa zake zote anakaaje mtu amenyeshewa? Kwani anaugua? Is Ruto leaving us soon? Ruto ndiye anachamba watu wako na weight, ati weight, ati watu waende gym. Mtu anaugua anaambia watu waende gym. Ruto, hebu nini mama nini wake au ma social media wake waingie hapa. We sio mtu wa kutulecture tuende gym. We kunywa dawa. Baba Abi, kunywa dawa. Acha kutusomea ati tuende gym. Tunaenda gym na wewe ni msick. Ni mapua tu imebaki.
William Ruto, niliona umekuwa sasa gym instructor. Kazi yako ni kuadvise watu vile watanona, vile watakonda, vile watanyamba na vile hawatanyamba. Nataka kukuuliza Mr. President William Ruto, wewe tukikula unajuaga tunakula nini? Wewe ukitupora unatugaianga ya kukula. Anta, sababu sasa mahali wewe umefika sasa umekuwa Mr. Know It All. Unajua nani anavaa kukonda, nani anavaa kunona. One time. One time. Kama hiyo gym unaenda, nikuulize swali. Gym na kung'oka nywele inaungana, inaungania wapi? One time.
One time.
Gym gani mwanaume ataenda akonde hadi
Kwa mnaendesha gari hapa haina engine. Ni umeona gari haina engine, lakini inatembea kama risasi. Na kwa sababu inatumia stima, una charge kama ile una charge simu, sasa utakuwa una charge gari.
Thank you very important.
Unaweka inalala kwa charge, kesho asubuhi unapiga moto unasonga.
Ruto nasema wewe ni matako. Ile ndo alikuwa akuwe president, lakini ulifanya ujinga wako ukapeana hongo, Chebukati akatangaza uongo.
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will.
God is not a registered voter in Kenya. We will deal with the issue of elections as Kenyans. So wacha kutumia jina ya Mungu.
Aha.
Kutudanganya ama kwa kupangilia kutuibia kura. We will deal with you as Kenyans versus you.
I see this coming.
God is not a registered voter in Kenya. Thank you.
Kuna watu wanasema ati Uhuru Kenyatta ndiye alisaini ile kitu. My friend, hakuna mtu mwenye alisaini maneno ya Ebola ikuja hapa ni Rais William Kipchirchir Arap Ruto.
A few moments later.
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having
A center in Laikipia Air Base.
Hawezi kupinga namna hiyo.
I gave the okay.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years.
Ukienda Mama Lucy watu wanakufa wakiwa kwa laini ni malaria tu. Wewe Ebola utawezana nayo? Wacha tuambie huyu Kasongo ukweli, na ni mtu bure sana.
Bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Unajua wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio?
Sasa ulikuwepo?
Takataka hiyo na ujinga. Akisema one term tunawaambia nini?
Kuna mtu mwingine mjinga tu, mtu ambaye ana kichwa baya, ana akili baya.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Ruto, ujue siku zako zinahesabika kama kuku ya Christmas. Tutakutoa hapo State House. Wachana kabisa na mambo ya Wakenya. Ruto umetuzoea. Ruto atakuja kuambia hiyo kura yake moja 2027 same. Kumwambia Ruto asituzoee.
Mtajua hamjui.
What did you say?
Mtajua hamjui.
Kuna siku ulisema katika mkutano wa kisiasa ya kwamba kuna siku uligongea Rais William Ruto meza na karibu umpige slap. Katika hii serikali mnaunda, ungetaka wewe ukiwa rais naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura. Lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji. Kama wewe unaua watoto nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua. Nagonga meza.
Wewe unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji. Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma?
Hii ndio sababu moja ulifukuzwa kwa kiti.
Mimi sijui. Mimi nilifukuzwa kwa sababu nilikataa mauaji.
Worry.
Are you the one who is clearing?
No, mimi nasema ni sheria, sio mimi.
Mheshimiwa, The other day Chief Justice alisema impeached is impeached.
I'm just saying the law. Alisemea wapi? Don't read. Unajua nyinyi kuna vitu naandikwa kila siku. Mimi naonanga watu wanasema Riggy G amesema hii, ngoja video. Ulimuona kwa video amesema nini? The Chief Justice cannot pronounce herself outside the court. Judges pronounce themselves in a court of law when they are before them. Lakini Photoshop ya mtu kuwekelewa maneno, mimi kila siku wananiwekelea kwa caption, nimesema hii Riggy G. Mimi nasemanga if you want to know kama nimesema kitu, ulize video. Nimesema nitakuwa kwa debe. I've said so.
Next year.
Yes, next year.
Yes. Na mheshimiwa,
Na kuomba kura yako.
Naangalia Wakenya hapa, wewe huwezi kugombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekuambia?
Sasa
Nani alikwambia? Katiba gani umesoma?
Gani?
Wewe soma katiba section 75, Article 75, alafu usome 99.
Inasema aje?
Ukishasoma 75 inasema no, Chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6 utakiwa ugombee kiti.
Chapter 6 inasema aje?
Lakini 99 inasema mpaka you exhaust all the remedies available in law, you cannot be barred from holding office. Lazima niende High Court, niende Court of Appeal, niende Supreme Court. Eh? As long as this matter is before court, Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.